Natumai safari yenu ya siku 2 hizi ya ziara ya utalii wa ndani pamoja na kujifunza imekuwa nzuri na hakuna ambaye amepata hitilafu labda ya changamoto ya yoyote, labda ya kuumwa au ya kupata tatizo lolote. Kila nikipiga simu nikiuliza naambiwa watu wako vizuri, alhamdulillah. Kwa hiyo nimefurahi na nashukuru kusikia hivyo. La pili niwapongeze sana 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 kwa uamuzi wenu wa ujasiri na wa upendo wa kutaka kutuimarisha halmashauri zetu hizi kwa pamoja. Kiukweli binafsi mimi mwanzo sikuwa na haya mawazo ya kuwa halmashauri zinatembeleana na kubadilishana uzoefu kama mlivyofanya nyinyi. Kwa hiyo mmetupa hamasa sana na sisi ya kukaa ndani kwa pamoja tukapanga na watendaji wetu na kuona na sisi tunaweza tukafanya huu utalii wa ndani kwa ajili ya kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika habari hizi za utalii na mambo mengine. Kiukweli kwenye hizi ziara tunajifunza vitu vingi. Tunajifunza kazi, tunajifunza maisha, tunapumzisha akili baada ya kazi za muda mrefu. Kwa hiyo yani hizi zinaleta kidogo hamasa ya kufanya kazi na pia zinaleta morali nzuri kwenye kazi. Kwa hiyo si vitu ambavyo mtu akifanya anaonekana labda huyu labda tajiri au vipi. Ziara hizi hazina lazima mtu uwe tajiri, ni ziara zetu za ndani. Kwa hiyo ni affordable na ni uwezo tu, ni kujipanga tu tunasema wenyewe, ni internal arrangement. Mnajipanga, mnaongea na wakuu wa taasisi, basi mnapata idhini. Kwa hiyo mimi hili niwapongeze kwa huu uthubutu wa kusema kwamba mara hii twendeni Zanzibar tukajifunze. Na nimefurahishwa kwamba mengi baadhi ya maeneo mlioyataja kwenye ratiba zenu mmefanikiwa kuyatembelea. Kwa hiyo nimefurahi na hilo, na ila moyoni nina majonzi kidogo kwamba naona Zanzibar mmeitembelea sehemu chache. Kuna maeneo mengi sana ningependelea zaidi muendelee kutembea, lakini tena kutokana na majukumu na muda nao hauruhusu, ila mlipopata nashukuru na imani kwamba vitawasaidia katika maisha yenu ya kawaida na katika mazingira yenu ya kazi. Sisi hapa kwa kweli manispaa ya mjini ndo manispaa mama. Yaani ukiingia Zanzibar hapa lazima kwanza utaanza na mjini, halafu utakwenda huku kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo msituchoke, mkijisikia muda wowote tunawakaribisha sana, milango yetu iko wazi muda wowote, time yoyote. Nyinyi tu tupeni taarifa. Saa nyingine hata si kwa barua, tupigieni tu simu, contact mnazo, kwa sababu barua sometimes zinachelewa, unajua na maofisini saa nyingine hatukai, tuko mbio mbio, inawezekana pengine mmetaka kitu urgently, lakini sasa mimi mkurugenzi nikawa sijakiona kwa muda husika. Kwa hiyo tujitahidi kuwasiliana, tupeane taarifa kama kuna lolote au kuna jambo lolote, basi tuambizane ambalo tunaweza kule fast track ili mambo yaendelee. Kwa kweli nimefurahi na nawashukuru sana. Jingine kubwa zaidi, labda tu nichukue fursa hii kuwaomba radhi. Unajua binadamu tunapokaa pamoja na changamoto zinakuwepo za hapa na pale. Kwa hiyo binafsi kwa niaba ya manispaa na watendaji wangu wote, tunapenda kuchukua fursa hii kuomba radhi katika safari hii na katika ziara hii, kama kuna yoyote aliwakwaza, kuna chochote kimetokezea ambacho hakikuwa sawa kwa upande wetu. Unajua tunatofautiana kiutamaduni, kimila, kidesturi. Kwa hiyo hatuko sawa. Sisi Wazanzibari tuna mambo yetu wenyewe na nyinyi huko mna mambo yenu. Kwa hiyo inawezekana pengine Ghaitha pale kuna vitu kafanya hamkupenda, lakini ndo hamkuweza tu kumwambia. Kwa hiyo kwa niaba yake naomba radhi, mtusame tulipokosea na tuendelee kushirikiana, kushikana, tusaidiane, tushirikiane, tupendane, na yote hayo tunafanya kwa ajili ya kuliendeleza taifa letu la Tanzania. Sisi ni wamoja na tutaendelea kuwa wamoja. Baada ya kusema hayo, mimi sina zaidi ya kuongea isipokuwa kuwashukuru sana, na nawashukuru na nawatakia safari njema huko mwendako. Muende salama kuanzia hapa mtapotoka kwenda kupanda boti hadi na huko kwingine mtakapochukua usafiri wa kuelekea mkoani kwenu. Kwa hiyo niwatakie mfike salama, Mwenyezi Mungu awe nanyi, awatangulie katika kila hatua. Asanteni sana, nawashukuru sana.